Yes, bana, unaambiwa kwamba Petitmoney wa kuacha ameiweza familia kwake Diamond Platnumz ni miongoni mwa kitu ambacho kimeibua maswali mengi sana leo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kimeonekana kwenye akaunti ya kwake Petitmoney wa Kuache. Ujue kwenye ishu ambayo aliwahi kuizungumza Petitmoney kuhusiana na haki yake ya msingi ya kumuona mtoto wake ambaye ni Baby Taraji, lakini pia miongoni mwa kitu ambacho alikuwa analalamika kwamba hiyo nafasi ambayo alikuwa anahitaji kwa muda huo alikuwa haipati kabisa. Sasa kwenye yale ambayo alikuwa analalamika ikapelekea pia Esma Platnumz ambaye ni mzazi mwenzake na Petitmoney wa Kuache aandike vitu vingi sana kupitia IG yake, na kile ambacho alikuwa amekiandika basi watu wengi wakawa wanaamini kwamba Petitmoney hata kuja kupata nafasi kabisa ya kukaa na damu yake. Lakini kile ambacho kinasemwaga na watu wengi kwamba haki ya mtu ni haki ya mtu tu, basi ndo haya ambayo tumeyaona leo kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye Instagram page ya kwake Petitmoney wa Kuache akiwa anaonekana yuko na watoto wake wawili, namzungumzia Baby Taraji lakini pia na Junior. Na sasa kile ambacho amekiandika Esma Platnumz kwa nyuma kidogo, kama kilikuwa kimekupita, naomba nikusogezee sasa hivi upate nafasi ya kuyaelewa yale ambayo nayazungumza, hasa kuhusiana na hii issue ya Petitmoney kuonekana yuko na mwanae ambaye ni Baby Taraji. Sasa Esma Platnumz aliwahi kuandika na kuzungumza kama ifuatavyo. Aliposti picha na baada ya kuposti picha pale chini akaandika caption ifuatayo. Akasema, hii picha nimepiga nyumbani kwa Nasib baada ya kufukuzwa na mwanaume niliyezaa naye na kunitupia vitu vyangu nje. Aliambiwa achague kati yangu mimi au mtu aliyekuwa naye kipindi hicho. Alimchagua huyo mtu, na kwenye kipindi juu alienda kunikashifu na taraka juu. Yes. Na kwenye kipindi juu alienda kunikashifu na taraka juu. Mtoto alikuwa na miezi 3. Nakumbuka hapa nilikuwa sina hata mia, sina maziwa, sina pampers wala nini. Mwanaume unampigia simu kuhitaji vitu vya mtoto, anakuwekea loudspeaker, wanakucheka na watu wake, au la akuchezee anavyotaka, zeni akupe hela. Ukiondoka nyuma unakutana na matusi, katukana kwenye mitandao. Nilipiga moyo konde, nikachoka, nikajiamulia kujizuia vimafuta na kuachana naye kabisa. Nakumbuka nilianza na machupa 5 ya mafuta na nilikaa mwezi mzima mpaka kupata wateja, ila namshukuru Mungu, wengi humu mtandaoni walinicheka na kunitukana na kuhisi nimechanganyikiwa. Nao ni mfanyabiashara na uwezo, nikalipia watoto wangu fedha East African, si ndio? Tulikuwa tunarudiana na wanaume, huenda atabadilika akajua majukumu yake. Mwanaume unanichamba mimi, wewe ungeweza. Hadithi fupi tu nimekutolea na kutangaza hajazaa na mimi bali amezaa na mdogo wangu. Kumbuka unavyonisapoti mimi kuja dukani kununua vitu, unanisaidia watoto wangu waende shule na wale. Usikubali kijana wa mjini kwa mjini wake akutishie maisha. Mwanamke simama imara, usikubali kudharaulika. Kile ambacho alikuwa amekiandika Esma Platnumz ni kama hicho ambacho nimekusogezea. Kwa hiyo malalamiko yalikuwa ni mengi sana kwa upande wake kuhusiana na huyo ambaye alikuwa ni mzazi mwenzake, namzungumzia Petit. Inasemekana kwamba Petit ilifikia time ambayo ilibidi achague moja kati ya mwanamke ambaye alikuwa naye kwa kipindi hicho na Esma Platnumz, lakini kwa bahati mbaya alimchagua huyo mwanamke. Kwa hiyo Esma alikuwa amepitia katika kipindi kigumu sana, na wengi wetu pale ambako Esma aliandika hii caption, watu wengi walikuwa wamekaa sana kwenye upande wa Esma na wengi walikuwa wameonyesha hisia zao, lakini pia kuna baadhi ya watu wakasema kwamba yes, basi hata Petit anavyojionyesha huruma kuhusiana na damu yake ambayo ni Baby Taraji haina haja pia, unajua. Sasa mwisho siku leo Petitmoney aliposti picha ambayo ilikuwa na muonekano wa tabasamu kabisa, yeye pamoja na mwanaye ambaye anajulikana kwa jina la Petit_Junior, lakini yuko na Baby Taraji ambaye pale chini alimtagi baby_Taraji_wakuache 1. Hichi ndicho ambacho kimetokea leo kupitia mitandao ya kijamii kikimhusisha Petitmoney na familia ya Diamond Platnumz. Niandikie comment yako kwa kile ambacho umekisikiliza sasa hivi pia na kutazama kupitia Kim Media. Mtazamo wako ni upi haswa kwenye Mgogoro, ni uite mgogoro ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Esma Platnumz pamoja na Petitmoney. Sasa mpaka sasa hivi hakuna taarifa rasmi ambayo imetoka kati ya Petitmoney pamoja na Esma Platnumz kwamba kuna kipi ambacho kiliendelea. Je, walifikishana labda kwenye vyombo ambavyo vinatoa haki, nazungumzia labda ustawi wa jamii na vitu vingine kama hivyo, na labda Petitmoney kashinda, ndio maana tumemwona na baby Taraji, ama imekwaje kwaje? Hayo yote ambayo tunajiuliza maswali, basi majibu yake tunaweza tukayapata tena kupitia Kim Media. So cha msingi hakikisha kwamba uko karibu na YouTube account yetu, nazungumzia Kim Media, ili uweze kupata kile ambacho kitakuwa kinaendelea kwa wakati huo, ili ufahamu vingi ambavyo vitakuwa vinaendelea. Je, Baby Taraji yuko kwa Petitmoney kwa muda gani? Ama ndo baba mzazi kashamchukua tena mtoto atakuwa anaelewa pale? Na je, kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Esma Platnumz pamoja na Petitmoney? Yes, hizo ni update nimekusogezea kupitia Kim Media. Kwa hiyo kwa kwanza kila siku kwa kusubscribe kile ambacho nakuwa nakitazama, lakini pia share kile ambacho nakuwa nakitazama, alafu itakuwa ni nzuri tamu safi OT, kwa sababu kile ambacho tunakuwa tunakupa kila siku tunahakikisha kwamba kinakuwa kinakutoshelezea, lakini kinakuwa kina uhakika kabisa, habari zenye uhakika, lakini tunaamini kile ambacho utakuwa nakipata kitakuwa kinakuelimisha kwa namna moja ama nyingine, lakini kama kutokukuelimisha kitakuwa pia kinakuburudisha. Nazungumza entertainment ya kutosha na ujazo wa kutosha kwenye taarifa zetu, si ndio? Asante kwa time hii, mpaka time nyingine tena kupitia Kim Media. Mimi naenda kama Otman Rogers Buton OG.